Yes. Tunaendelea pale kule mara ya mwisho kabisa, sehemu ya kwanza na hapa ni sehemu ya pili tunaunganisha. Haya sasa, matukio yote aliyopitia nyuma jamaa akiyakumbuka na kuwaga anakosa majibu. Pale muda huo mwanae akamfuata pale darasani akiwa anawaza, wakawa wanatoka waende zao kuenjoy. Wakiwa pale nje, mwenzake akamwambia, unamwona yule mwalimu, yule mwalimu pale na mawazo, kwa hiyo kaachwa na demu wake jana. Sasa kumwangalia machoni anamwona mwalimu sura uso umebadilika, alafu macho mekundu. Kuangalia juu kule akaona kuna watu wanachezea kopo la maua, wakajua kabisa hii kimekucha. Akakimbia jamaa pale, akaamua kwa mwalimu, chuma kikaanguka hapo chini. Mwalimu akaangalia akasema eh. Mwalimu akamshukuru sana jamaa dogo, alipata maarufu pale, watu walichukua video nini na nini. Sasa ikiwa barabarani tena anaondoka, anaona kuna mtu tena sura yake imebadilika rangi kama imepakwa majivu, macho yake yamekuwa mekundu. Akamfuatilia, kumfuatilia, shangaa jamaa hali imepotea, kuna mwingine anapita ambaye ana hali ile ile. Akawa anawaza, akabidi tena amove. Sasa yule mdada aliyopita pale akabidi amfuatilie kote na kuenda, akaenda mpaka kwenye hoteli moja, aliingia maeneo ya hoteli. Kwenye maeneo ya ile hoteli pale akakutana na huyu jamaa alikuwa kwenye ile hoteli. Huyu mwenzake akamuita. Sasa huyu jamaa alomuita hapa tumjui. Tunamjua nani? Anaitwa Kim Jong Yang. Sasa huyu Kim Jong akawa anamwambia, anamuelezea jamaa kila kitu, akamwambia mwenyewe hali ishanitokea, sio wewe na sio mara ya kwanza. Alimuelezea pale jinsi kama alimgonga mtu, afu mtu aliyomgonga akataka kuita polisi, ule alikuwa na mpenzi wake. Ule mpenzi wake akamwambia ina haja ya kumuita polisi, ni bora ufanyaje, utupe chochote kitu. Sasa pale jamaa akamuelezea hali nyingi sana, matukio yake yaliyotokea ambaye yalikuwa yanafanana sana sana na yeye mwenzake mpaka kupata majibu. Muda huo anarudi maeneo ya nyumbani, anakuta demu wake kwa maeneo ya hapa juu hapa. Anakuja hapa juu anadonga naye hapa. Ile eneo ndo alilopata ajali mara ya mwisho mpaka tunaona mara ya kwanza akiwa anaanguka. Na ilitokeaje? Ilitokea hivi. Alikuwa anamshangaa huyu mdada hapa. Alipokuwa anaongea naye anamshangaa hapa juu, amekaa hapa juu ya ghorofa. Bahati mbaya akateleza mwanaume. Kuteleza ndo akawa anaanguka chini, ambao chini kupo ni parefu sana kama ghorofa tatu kutoka juu umbali wake. Chini kupo kuna gari, lakini tuliona alikuangukia. Ono akaendelea. Sasa jamaa akaongea na huyu hapa na Imanzi. Sasa mwanzo anamuelewa, afu anashindwa kumwambia kama anampenda. Demu alimuelewa, ila akamwambia mimi leo kesho nataka na mtoko na wewe, nilikuwa naomba tuonane sehemu fulani. Jamaa alivyoamka asubuhi, jamaa alijipanga sana, akaanza kujiremba remba, mwanangu akatoka haraka haraka. Sasa kuko hapa barabarani, kafika kwenye kituo cha daladala, akawa anajiangalia kwenye kioo cha hapa kwenye kituo cha daladala. Sasa kuangalia kwa mbali hivi, akamwona kuna rafiki yake ambaye anasoma naye, huyu anaitwa Kimnahi. Kimnahi kumwangalia aliona nini hapo? Tunaenda kuifunga nafasi yetu ya pili na tunaianza hapa pa nafasi ya tatu hapa turembi, tunaimaliza yote hapa leo. Haya, jamaa akiwa akaona isiwe noma, ngoja nimfuatilie, kwa sababu alimuona yule Kimnahi akiwa macho yake ni mekundu, alafu yule mwenzake akiwa na macho yake ni ya blue. Na ukimwona mtu mwenye macho ya blue alafu uso wake ni mweupe, ina maana huyu ndo anaenda kusababisha tukio kwa mhusika yoyote, yani yupo hatarini kwenda kuua. Akawa anamfuatilia sasa huyu Kimnahi anakuelekea kila anamfuatilia nyuma nyuma Kimnahi, akawazo huyu mzee macho yake ni ya blue. Sasa jamaa ndio kinachompa shida. Akafika tu sasa akapotezana kumtafuta demu kaendelea wapi, kumuona kwa mbali hivi akamwona wale kule, akamwita Kimnahi. Ah, huyu bwana akabidi achome na demu. Ikafika baada ya mbio nyingi akamkamata. Mkamata yule mzee akaanza kurupoka. Akaongea, wewe unakosa heshima sio na nini na nini. Gari zikawaka baada ya ugomvi mwingi sana kutokea pale. Kimnahi akawa anamtuliza. Baada ya pale mzee alipiga polisi, wakaenda mpaka polisi. Kufika polisi hapa, polisi akapewa mashtaka yote. Dogo kesi ikaonekana ni kubwa, iko kwa kipande yake yeye. Lakini dogo alichokifanya alifanya kwa ajili ya msaada. Huku mpenzi wake anamtumia sana message, anapiga sana simu, dogo okoti. Akiokota anamwambia nakuja, anaye anamdanganya nipo njiani. Demu akanasubiria sana. Kesi huko polisi bado inazidi kuwa kubwa. Kimnahi pale akabidi amwombe msamaha na kumtetea. Pale kutoka pale jamaa akawekwa njiani anarudi kufuata mpenzi wake. Sasa demu kakaa pale mpaka usiku umetinga. Kufika majira ya usiku huku demu akifika tu akaanza kukumbuka yale yote ya zamani, kwa sababu wazazi wake wote walikufa. Na wazazi wake walivyokufa akawa anaishi na huyu mjomba wake. Na huyu mjomba wake alimwambia mimi nitakusaidia usijali. Lakini sasa huyu demu naye kuna kitu ambacho alienda kumkuta nacho mjomba wake. Mdogo anakiwa anawaza, anashangaa anaguswa. Anaguswa, anakuja pale, jamaa kashafika huyo hapa Yang Dang Yang. Akafika pale akamwambia samani, nimechelewa sana. Sasa demu kumuelewa kile alimwasha kofi. Alipotoka pale demu akamwangalia mchizi, akatoka pale demu akaondoka kwa aibu. Jamaa alibaki akiwa yupo njia panda sana. Anawaza sana, anawaza na kuwazua, lakini majibu akawa anakosa. Hapo tunaenda kuifunga nafasi yetu ya tatu na tunaenda kuianza tena nafasi yetu ya nne. Yaani juu kwa juu hapa turembi. Sehemu ya tatu tushamaliza. Leo usisahau kusubscribe channel yetu mpya kabisa hapa inaitwa Fire TV ili upate vigongo vingi vikali.
Tunaianza hapa tunaimaliza yote, don't worry. Jamaa yupo ndani hapa kanawaza na kuwazua mambo yote yaliyotokea leo, mpenzi wake kamkosa hivi hivi, afu demu mwenyewe alikuwa ndo kwanza mbichi baba, ndo alikuwa anaenda kutupaswaga, bado hajakubaliwa wala nini. Akaangalia kadi ya yule mwamba aliyokutana naye kule hotelini. Haya, asubuhi sasa wanaelekea majira ya shule na mwenzake. Wamefika maeneo mpaka huko, akabidi mchana baada ya shule kutoka. Tunamwona kuna huyu jamaa hapa yupo kwenye hoteli. Huyu jamaa ndo yule anaitwa Kim Jong. Sasa Kim Jong ndo alikopo na nani? Alikopo na yule jamaa siku ile. Kim Jong ni mtu wa madem sana. Madem anamuelewa sana kiasi ukizingatia ni some boy nini, si unaelewa hivi. Sasa huyu demu akawa amechukua kadi pale kateleza, mwamba akaingia ndani pale akawa na mazungumzo naye. Anamuelekeza, anaambia una akili kweli. Anakwambia kweli nipo serious. Akanamuelekeza vitu akamwambia wewe na mimi pekee yetu tulikuwa tunajua. Sasa mko njiani anakumbuka jamaa alichokuwa anamuelekeza yote, anamwambia mimi na wewe ndo tunayejua. Sasa dogo ashakuwa maarufu tena. Yuko shuleni, watoto meseji wanasema ah, jamaa amekuwa mtu mzuri, anaokoa watu sana, sijui na nini hivi na hivi. Wanakuwa wanamsifia sana, yani sifa nyingi zikawa zinamwelea yeye. Kwenda na kwenda pale akutana na Demu Muhammad. Jana alomchelewa amesha mahindi pale, alikaa sana demu akamsubiria. Hatimaye amekutana hapa. Sasa demu akamwangalia, jamaa akakumbuka kilichotokea jana, akaona wewe usiniambie, kaziba mashavu, kaona hapa makofi yanakuja mengine. Demu akakaa pale akamwangalia, akafuka akamwambia leo nitakuwa free. Ah, jamaa alifurahi sana. Aka leo mida fulani akawa amepata nafasi nyingine tena. Siku hiyo sasa akatoka na mpenzi wake kama hivyo. Kumbuka bado hajaelezana hapo kwenye processing, wakaenda kuangalia angalia nini kutalii talii huko, akanamtishia hivi kuna kule. Mapenzi akawa amenoga, wakaenda kanunua ice creams na lazima mambo lavi lavi, wakakaa chini hivi nini wanakula wanalamba ice cream huko, wanabadilishana moja mbili tatu nne hivi, wanapunguzana mawazo. Yani siku hiyo ilikuwa ni siku moja nzuri sana, walienjoy kusema kweli, walienjoy, walitulia, walitulia sana. Ilikuwa ni siku fulani hivi yale malavilavi, walienjoy, walienda kila maeneo hivi na hivi. Sasa huyu jamaa huku tunamwona macho yake blue, uso wake umekuwa mweupe, kuna kipi kikubwa. Sasa tunaona huyu jamaa yuko njiani, huyu Yang Dayang yuko njiani na mpenzi wake, wanarudi mdogo mdogo, wakuangalia njiani hivi katikati wanavuka lami hivi, anamwona kuna mdada anaingia kwenye gari. Akafika pale akamwahi kumzuia yule dada, kwa sababu alikuwa anaenda kufa. Jamaa yake alimfuata akamnasa bonge la bao, kumbe jamaa yake ndo alikuwa anaenda kusababisha hayo mauaji bwana. Kilichotokea ni nini huko nyuma? Huyu jamaa yule dada tunamuona pale ni yule dada ambaye alikuwa anapendwa. Sasa huyu jamaa huyu anayeonekana hapo usiku amelewa ni mtu ambaye alienda pale kutoa shiti kwa yule jamaa, alimkasirisha sana. Kwa hiyo jamaa anamfuata usiku na kuja kumfanyia mauaji kikatili sana na mchinja chinja sana yani. Hapo ndo tunaenda kumzia kisa chetu ni sehemu ya 4 na tunaenda kuifungua sehemu ya 5. Turembe tunaunganisha moja kwa moja hii hapa hii. Jamaa alikopo, jamaa akamfuata tena demu kwa sababu jamaa amekuwa ni mtu wa busy sana. Muda mwingine anamsahau mpenzi wake hivi na hivi. Kwa waligombana sana wakazozana. Kuna huyu anaitwa Kim na hii demu ndo ule kipindi kile kule alienda kumsaidia akapelekwa mpaka polisi. Leo kamletea zawadi na akamwambia najua wewe na mpenzi wako mna tofauti kidogo sasa hivi hampo sawa. Akamwambia sio vibaya kupokea zawadi na ningeomba dina leo. Jamaa akukata zawadi, alichukua zawadi. Kwenye zawadi akapofungua alikuta kama vinecklace, akakuta na vichokoleti vinini vinini mule ndani vilekewa lekewa, si unaelewa tena. Jamaa alifurahi sana, akasema nishafika tu mpaka natongoza sasa hivi. Ha, raha sana. Jamaa akawa sasa muda huo amepanda zake treni, yote ni zetu za umeme hizi ambazo tunazo zilizokuja huku. Sasa kuangalia ile treni, kila mmoja mule ndani alikuwa na uso mweupe ambaye imepakwa kama poda hivi na macho mekundu. Hii ni ishara kwamba hii treni inaenda kupata ajali muda sio mrefu, na hii treni watu wote watakaopo humo ndani watafariki. Sasa kiangalia kila mmoja humo ndani sura yake imekuwa ni nyeupe, macho mekundu, hofu data. Alivyo data pale akaona hapa kimenuka. Sasa akaangalia vizuri akaona kuna mama mmoja uso wake yeye ulikuwa kwa kawaida. Akamfuata akamuuliza, mama unashuka kitu gani? Akamwambia oh, mimi nashuka zangu kwa Mparange sifiki Buza. Akaona kumbe kituo mpaka kituo cha Mparange inakuta ajali haijakuwa haijatokea. Akaona haina noma, akaamua kuvunga. Sasa mle ndani amekaa jamaa anapagawa kuangalia vibaya hivi, kuangalia vizuri, akamwona kuna mwamba yule kule yule ambaye ndo Kim Jong. Sasa Kim Jong akaona huyu ndo anaenda kusababisha hii ajali, kwa sababu huyu roho yake hanaijua vizuri kabisa. Akaona sasa hapa inabidi nimwabukie mchizi na niende nikaongee na mchizi. Kufika pale mchizi mwenyewe akamwambia, unaona macho yangu mimi mwenyewe, macho yangu mimi ni meupe, kwa hiyo ajali sina kuisababisha mimi. Kituo kinachofuata jamaa yake akawa anashuka, akasema baada ya hiki kituo kinachofuata huko mbele ni ajali. Akimwangalia yule mama, naona mama yuko safi kabisa. Akasema kweli kituo tukishuka hapa ni salama, baada ya hapo mbele inaweza kutokea ajali. Akana msimu anayetondoke. Jamaa akamwambia hapana, mimi baki. Akasema unapenda kubaki? Akasema sawa. Akamwacha mchizi ndani.
Haya, baada ya kituo kile pale watu walishuka pale, kupo ni salama. Kwa maana baada ya kituo kinachoenda kufuata mbeleni hakuna kituo kingine zaidi ya hichi. Kitakachofuata mbeleni huko ni ajali. Yaani kitu kinachokuja ni ajali. Mwambaji akamwambia una roho ngumu sana, unajiamini nini? Akasema sawa, shuka. Sasa yule jamaa hakuelewa. Baada ya kukaa kule ndani mule akaanza kukumbuka yale yote yaliyotokea. Amewasaidia watu wengi, kisha kuwa maarufu, kisha pata mpenzi, maisha yanaenda vizuri, alikuwa na furaha. Sasa hii yote anaanza kukumbuka baada ya kumwangalia yule mama alikuwa na sura yake nyeupe, ilikuwa kawaida, hatimaye na sura yake imekuwa nyeupe. Kwa hiyo ina maana hapa wote hakuna anayeenda kupona. Dogo akaona ngoja nilianzishe humu ndani. Dogo kwa njia ya kusaidia ilibidi aanze kupiga kelele na aanza kupiga na niko shaanza kudata kufa wewe mwenye jambo la mchezo. Hapo ndo tutakuwa tumemaliza mwisho wetu wa sehemu ya tano, ya sita na ya saba. Tulizifungasha pamoja babake, tunaunganisha ya sehemu ya nane. Hapo ndo tunapoenda kumaliza sehemu hizi zote tatu kwa mpigo. Tunaenda kumaliza sasa hii hapa sehemu ya nane tunaenda kuianza. Usisahau subscribe baba, utapitwa na vitu vikali, vigongo vitamu vyenye ladha ya kipekee. Sasa hapa ina picha na wanza tunaonyesha ni mamake na Dayang akiwa yupo hapa.